Hatutaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Unajua hapo ndio alituchenga huyu Raila Odinga marehemu. Hakupata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini alikuwa na chama iko na nguvu na watu wazuri. Aliingia kwa serikali zote. Sisi tulienda hasara kufuata Ruto bila kufikiria, akatudanganya, tukaenda na chama yake. Hii wabunge wetu wote wamenunuliwa, ni watu cheap, wanatuletea maharagwe na baya hivi. Hata nasikia wazee wakikula hiyo maharagwe, transformer zimezimika. Nyinyi wazee msikule hii maharagwe, transformer italeta shida. Harambee! Ya mwisho nimeona wanajaribu kupindua debate. Ati oh, Kindiki atatolewa deputy president, sijui wekwe Oburu, sijui wekwe na Kasongo. Wacha nikwambie, sisi hatuna haja nani atakuwa deputy wako. Kazi yetu ni kufukuza wewe Kasongo uende nyumbani. Hata ukiweka hiyo Soprano utaenda wapi? Ukiweka Oburu Odinga utaenda wapi? Ukiweka Wanga utaenda wapi? We are not interested in who is your running mate. It does not matter kwa sababu wewe unaenda nyumbani. Si ndio? Nimeona hii wajumbe ya mlima wakilia, oh, hatutaki kiti ya deputy president itoke mlimani, oh, hiyo ni kiti yetu. Nyinyi waheshimiwa, mliuza roho zenu kwa William Ruto. Mlikuwa na kiti ya deputy president elected by the people. Mwanaume kamili alikuwa anaangalia Ruto kwa macho, anamwambia haiwezekani. Mkakuja mkafukuza yeye, mkaweka robot. Ni robot si robot? Hii Soprano ni robot si robot? Unajua yeye Ruto anamchezea kama mtoto. Anamwambia wewe Soprano, yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua hii maharagwe, pelekea Wakikuyu wakule. Transformer ikitaka kusimika isimike. Huyu mtu ni bure si bure? Ni robot si robot? Hatuna haja William Ruto, nimekwambia jana, hata ukichukua Gikuyu na Mumbi, uwafufue Gikuyu na Mumbi, Gikuyu akuwe deputy president na Mumbi akuwe prime cabinet secretary, tugali tutapeleka wewe nyumbani. Nimemwambia wewe Soprano na wewe Kasongo, hata ukifufua Field Marshal Dedan Kimathi akuwe mkuu wa majeshi ya Kenya, utaenda nyumbani. Nimemwambia Kasongo, hata ukifufua General China akuwe Inspector General wa Police, utaenda wapi? Hata ukifufua James Kanyotu akuwe mkurugenzi wa National Intelligence Service, utaenda wapi? Hata nimemwambia Kasongo, ukifufua wale wasichana 9 wa Gikuyu na Mumbi, uwapatie mawaziri Wangari, Wachera, Wambui, Waithiegeni na hawa wasichana 9 ya Gikuyu na Mumbi, wa Kikuyu na watu ya mlima wamemalizana na wewe, na haiwezekani hawatakupatia kura yao na hautaona kura yao milele na milele. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu. Huyu Kasongo mnaweza rudi kwake. Hata mimi Riggy G nikirudi kwako hawa watu wataniwacha. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na nimemwambia hawa watu ya Kasongo, muache hii tabia muko nayo ya kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, apewe heshima yake. Yeye hapana rika yenu. Uhuru wako na mali yake. Muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Huyu ni mtoto wetu, ni ndugu wetu, apewe nafasi apumzike kwa heshima, si ndio? Ati wanasema ati ODM, ati Uhuru ndio amesambaratisha ODM. Ruto alinunua kwa mabroka 4. Akachukua deposit, akapatia Junet deposit na Gladys Wanga na ile mzee anaitwa Obu. Hiyo mzee hata kuhesabu hiyo pesa ni si ndio? Wakauza ODM nusu. Ka ODM kidogo ndio kameuzwa kwa Ruto. Ile ODM kamili ile ya baba iko na Sifuna na Babu Owino na iko kwa one term. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani na Pwani, si ndio? Wakisaidiana na Jicho Pevu.
Matiang'i amefunga Kisii, Babu Owino amefunga Nyanza, si ndio? Huyu Malala na.